HamisaMobetto ameweza kujinunulia gari jipya, na alichokifanya baada ya kununua hilo gari ameonyesha yeye mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka video hii ambayo inamuonesha akiwa nyumbani kwake na anaingia analiendesha, au sio, just to show off kwamba amefanikiwa na ameweza kulinunua kwa pesa zake yeye mwenyewe. Sasa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram alafu akaandika I deserve the best and I deserve everything I want and more, kwa maana ya kwamba nastahili kilicho bora na nastahili kila kitu ninachokitaka na zaidi. Unaona? Alafu chini ameandika kwamba tukutane Mobetto Styles wapenzi. Baada ya kuandika hivyo, Huddah the Boss Chick kutoka nchini Kenya amekuja kuweka comment kwa kuandika yes, love to see girl go win win, kwa maana kwamba anapenda kuona mtoto wa kike anafanikiwa. Miongoni mwa watu wengine ambao wamekuja kuweka comment hapa ni Esma Platnumz ambaye yeye ameandika hii, wewe mbona Prado la zamani jamani, hongera baby. Unaona, anasema Prado la zamani kwa sababu ni model fulani hizi Prado kama kwa watu ambao tunazifahamu zimekuwepo kwa muda kidogo, au vipi? Lakini alikuwa manager wa Alikiba, yeah, ni gari mpya, yes.
Gari mpya. Yeah.
Sijui ni used ama mpya, hilo siwezi kuthibitisha, au sio? Kwa sababu sasa hivi unaweza kununua gari used ama ukanunua mpya vile vile. So yeye mwenyewe ndo atakuwa anajua. Lakini as long as amenunua ni la kwake, ni kitu cha kujivunia, au sio? Aliyekuwa manager wa Alikiba S amekuja kuandika all you do is win win, so proud of you baby, pamoja na watu wengine wengi sana ambao wamekuja kwa comment hapa kama tu kumpongeza. So she's living life, wanasema anaishi maisha ambayo anayataka, na ndio maana anasema kwamba anakipata kile ambacho anataka kwa sababu anastahili.
Kwanza mzigo namba D. Umeona eh? Ninavyosema namba D kwenye hii namba yake ya usajili hapa, mzigo namba D. Umeona, na kwa muonekano kwenye hii video sawa, labda ni ya zamani, labda ilitoleo sio toleo jipya, lakini ukitazama hapa hii gari inang'aa, huwezi jua kama ni imetumika, umeona, au ni mpya. Yaani huwezi elewa. Lakini tu kwa macho ya kawaida ni gari moja inaonekana mpya yani, kwa sababu haina mikwaruzo, umeona, inang'aa, weusi fulani umetulia hivi nini, umeona eh? Kwa hiyo kikubwa hapa ni kumpongeza Hamisa, kwa sababu unajua ukifanya kazi ukanunua cha kwako mwenyewe, kama ni baiskeli, kama ni pikipiki, kama ni guta, kama ni bajaji, kama ni gari, lakini ni pesa yako mfukoni, imetoka mfukoni mwako kwa jasho lako mwenyewe ukanunua, lazima tukupongeze. Wangapi mjini hapa wana mabiashara makubwa, lakini hela zao wanatumia tu kwenye bata zinaisha, lakini hawanunui vitu kama hivi. Kwa hiyo kwa HamisaMobetto, tena mtoto wa kike, kununua gari ya kwake mwenyewe, lazima tumpongeze bwana, umeona, kwa sababu kuna wengine wanategemea wapewe mfukoni, unajua zile wapewe wanunuliwe labda na wapenzi wao nini. Kwa hiyo kwa Hamisa kiukweli mimi nimefurahi. Kwanza nafikiri watoto wengi wa kike watajifunza na wataamini kabisa ukijituma inawezekana, kwa sababu kama mtu kama Hamisa ambaye watu wengi wanamtazama, ana wafuasi wengi ambao wanampenda, wakiona anafanikiwa, naamini kuna mabinti wengi mtaani wanajifunza kupitia watu kama hawa. Lazima kidogo uonyeshe kwamba unafanya kazi na matunda ya kazi yako yanaonekana. Kwa hiyo jamii kubwa ya mabinti ambao wanampenda Hamisa wanajifunza kupitia yeye, kwa sababu tunaona anaishi maisha yake, umeona. Na siku hizi amekuwa kimya sana yani, anasikia kimya kimya mambo yake pole pole yani. Yeah.
Sawa, mastaa wengine ambao wanaendesha gari kama hii Prado ya namna hii, Harmonize anayo, lakini Nay wa Mitego anaendesha Prado kama hii, Steve Nyerere naye ana Prado kama hii ya kwake nyeupe, Nay wa Mitego nyeupe, Harmonize naye ni nyeupe. Anyway, wewe una mtazamo gani?
Wewe ni fundi wa magari.
Wanasemaje?
Wewe ni mzee kujua hizi gharama za magari. Ukitazama hii mkadiria,
Acha tuweke chini ya carpet. Na tuseme tu ni gari ambayo sio bei rahisi.
lazima ujipange.
Yani sio kila mtu anaweza kumiliki, au vipi? Ni gari ambayo kidogo akaunti yako inabidi itikisike kiaina. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.